Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo ameagiza kuanza mara moja kwa kazi ya kusafisha matenki ya kuhifadhia mafuta ambayo yamegundulika kuchanganyika ili kupata nafasi ya kuhifadhi mafuta mapya yanayotarajia kuingizwa hapa nchini. Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Profesa Muhongo wakati wa ziara yake kwenye matenki mbalimbali ya kuhifadhia mafuta, ambapo pia ameagiza kampuni ya Sahara Energy inayoingiza mafuta hayo yaliyochanganyika kusimamisha shughuli zake kwa muda. Tuungane na mwandishi wetu Harriet Shija kwa taarifa kamili.
Ziara ya Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo katika matenki mbalimbali ya kuhifadhi mafuta jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kujua hali ya mafuta katika matenki hayo, hususan mafuta ya ndege. Kwanza ikawa ni nafasi kwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja PIC Michael Mjinja na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA Felix Ngamlagosi kutolea ufafanuzi suala la kuchanganyika kwa mafuta.
Kabla ya kuanza kupakua hayo mafuta, mafuta yalipimwa na shirika la viwango la Tanzania TBS na kuridhika kwamba yako kwenye viwango vinavyotakiwa, ndio maana yaliruhusiwa kuteremshwa. Lakini inaonekana wakati yanateremshwa, kwa sababu hiyo meli ilikuwa imechukua mafuta ya ndege JTA1 na mafuta ya petroli katika compartments tofauti tofauti. Sasa katika upakuaji, na inawezekana ndio haya kuchanganyika kwa haya mafuta kukatokea. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo yamepokea mafuta yaliyochanganyika baada ya kuyapima tena hayo mafuta yalipofika kwenye matenki yao.
Sasa swala hili tunalisimamia kwa karibu sana, hasa kujiridhisha kwamba na kuhakikisha kwamba tahadhari zinachukuliwa ili kusiwe na aina yote ya uhaba wa mafuta kwa ajili ya matumizi ya viwanja vyetu vya ndege katika nchi hii, lakini pia na nchi nyingine za jirani ambazo zinatumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kuna mafuta ambayo yatatosheleza takriban siku 14 kuanzia sasa, mafuta ya ndege, na bado taratibu zimeshaandaliwa za kuhakikisha kwamba aina yote ya uhaba hautatokea. Mafuta ya ndege kuchanganyika na mafuta ya petroli halina madhara kwa bei, kwa sababu kwanza mfahamu kwamba katika mafuta yanayopangiwa bei katika nchi yetu mafuta ya ndege haimo. Kwa hiyo mafuta ya ndege hayaathiriki, yani Watanzania hawataathirika kwa namna yoyote kuhusiana na bei kuhusu hili swala.
Na ndipo likafuatia agizo la Profesa Muhongo.
Hatua ya kwanza iliyochukuliwa ni kwamba amesimamishwa kujihusisha na tenda ya aina yoyote mpaka ukweli wa hili jambo ufahamike. Hilo la kwanza. La pili, maagizo ni kwamba matenki na paipu waanze mambo ya kusafisha kesho, kusudi mafuta yanayokuja yaweze kukuta matenki ni safi na paipu za kupitisha hayo mafuta ni safi. Watanzania msiwe na wasiwasi, mafuta yapo na hii dharura inatekelezeka.
Nikataka kujua kutoka kwa meneja uendeshaji wa kampuni ya Oryx Energies Hugo Nyakunga ni adha gani wamepata watumiaji na wafanyabiashara kufuatia tatizo la kuchanganyika kwa mafuta hayo.
Kwa hiyo hivi sasa sisi wateja wetu hataweza kupata mafuta ambayo tulikuwa tumetarajia kwamba yangeweza kutumika katika kipindi hiki, kwa sababu yale mafuta yote ambayo yapo Gapco yamechafuka, na kwa viwango vilivyopo hakuna shirika lolote la ndege duniani ambalo litakuwa tayari kuyatumia yale mafuta.
Mapema mwezi huu kampuni ya Sahara Energy iliingiza nchini mafuta ya ndege na ya petroli ambayo hata hivyo inadaiwa yalichanganyika wakati wa upakuaji na kusababisha kutotumika. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.